Bidhaa za tumbaku zinaongoza kusababisha magonjwa na vifo kwa watumiaji, lakini ni pamoja na wale ambao wanakuwa karibu na wale ambao wanatumia. Takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani zinaonyesha takriban watu milioni 8 hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya bidhaa za tumbaku, ambapo kati ya vifo milioni 1.2 vinatokana na kuvuta moshi unaotolewa na watumiaji wa hizi bidhaa za tumbaku. Hawa tunawaita passive smoker. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani kwamba athari sio kwa yule tu anayetumia. Athari inatokea pia kwa yule mtu ambaye anavuta ule moshi wa yule mtu anayetumia. Anaweza kavuta mtu mmoja, lakini tukiwa watu kama 10 hapa tukapokea ule moshi anaoutoa, wote tukapata athari. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na athari za kiafya zinazosababishwa na utumiaji wa bidhaa za tumbaku, Shirika la Afya Duniani likaona kuna haja ya msingi kabisa ya kudhibiti bidhaa hizi na hivyo kuhamasisha nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani, Tanzania ikiwa ni mojawapo, kutengeneza sera na mikakati ya kudhibiti matumizi ya bidhaa za tumbaku kwa lengo la kuzuia watoto chini ya miaka 18 na watu wazima ambao hawajaanza kutumia wasitumie kabisa bidhaa hizi za tumbaku, lakini pia kuwalinda wasiotumia ili wasiweze kuathirika na ule moshi wa wale wanaotumia.
Nimefahamishwa kuwa shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka wa kwanza wa mpango huu wa miaka mitatu, mwaka huu 2021 2022, ni kutoa elimu kwa umma na kufanya ukaguzi elekezi, kujiridhisha na utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa ya kuweka mabango ya makatazo ya uvutaji sigara, no smoking. Sasa unaweza ukashangaa ndio linawekwa bango pale pale alafu mtu amekaa chini anavuta sigara. Sasa unaweza ukajiuliza huyu anamaanisha nini? Unajua sisi katika nchi yetu hatutambui kuwa wapo wavutaji wa sigara. Hata hapa nikiuliza kwenye hili jengo tu la TMDA, unaweza ukakuta wale wavutaji sigara hawajatengewa eneo la kuvuta. Kwa hiyo nyie mngeanza kuwa mfano, mtenge eneo la wavutaji wa sigara, maana kuna watu wengine tayari wameshaathirika, hawawezi kuacha. Sasa unaweza ukakuta unaingia tu kwenye ofisi yake unasikia moshi mzito wa sigara, au unaingia kwenye gari yake, kama ni abiria basi huwezi ukakaa, inabidi umuombe afungue vile vioo vya gari. Nafahamu kuwa TMDA kanda ya Ziwa Mashariki ilishaanza kutekeleza mpango huu kwa kutoa elimu kwa njia ya vikao na wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwa kutumia vyombo mbalimbali ikiwemo vipindi vya redio na runinga. Na leo naona kuna waandishi wa habari hapa, na hii ndio njia mojawapo ya kuwafikia wananchi na njia mojawapo ya kupeleka elimu. Kwa hiyo endeleeni kuvishirikisha vyombo vya habari katika shughuli zenu, kwani elimu hii itasambaa kwa haraka. Baada ya kutoa elimu, pia mlifanya ukaguzi elekezi katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu ikiwemo masoko, vyuo, mahoteli, magereza, maeneo ya biashara na kubaini utekelezaji usioridhisha, ambapo kati ya maeneo 58 yaliyokaguliwa katika halmashauri ya Nyamagana na Ilemela ni maeneo 17 tu, sawa na asilimia 29 yalikuwa yamewekewa mabango ya makatazo ya kutovuta sigara, na maeneo 10 tu, sawa na asilimia 17 yalikuwa yametenga maeneo ya kuvutia sigara, lakini hakukuwa na mabango elekezi kwa watumiaji kwa eneo hili ni la kuvutia sigara. Kutokufunga mabango kunapelekea wavutaji wavute popote pale. Na katika watu ambao kusema kweli siku hizi angalau tumekuwa tuna unafuu. Zamani unakuta hata mmekaa baa, unakuta mtu anakuja anakaa jirani yako anachukua sigara anaanza kuvuta. Na anapuliza. Yaani kuna ile unapuliza kwa juu lakini kwa mwingine anapuliza afu moshi unasambaa pale pale. Kiasi kwamba afu ukimwambia anakuwa mkali. Kwa hiyo unakuta yule muungwana huwa anachukuaga kiti anahamisha. Lakini pia tungekutana na wamiliki wa mahoteli na baa, kwa sababu kule kwenye starehe hii ndio inafanyika sana hii. Kwa hiyo naamini kuwa mnaweza mkaitisha kikao kingine mkakutana nao wamiliki, mkakaa mkaongea nao, aidha watenge maeneo au pili waweke vile vibao vya kukataza kuvuta sigara. Kwa hiyo wawe na choice hizo mbili.
Lakini tuliopo katika sekta ya afya tunajua pia changamoto kubwa inayosababishwa na madhara haya ya tumbaku ni gharama kubwa za matibabu ambazo zinaingia katika kutibu haya magonjwa yasababishwa na tumbaku.
Katika kuiacha sigara nimepitia mipito mitatu. Mara ya kwanza nimeiacha, nikaiacha kama miezi mitatu, baadaye nikarudia.
Mara ya pili nikaiacha zaidi ya miezi 6, baadaye tena nikarudia. Mara ya tatu nilipoikuja kuiacha, nikaiacha jumla, mpaka wa leo sijavuta sigara. Kweli sigara ina madhara, na Watanzania wenzangu, naomba tu mnielewe na mimi kwamba nawahamasisha, sigara si kitu kizuri cha kuweza kukitumia. Japo kuwa serikali inasema tumbaku inawaingizia faida sana kwenye nchi, lakini kiukweli kwa kutumia sigara, sigara sio kitu kizuri. Kinahatarisha maisha ya watu na watu wengi sana wanakufa. Wapo watu wengine ambao mimi nawajua wamekufa kwa ajili ya sigara. Mimi kipindi nimeanza kuvuta sigara ilikuwa inauzwa senti 10, senti 15, 20, senti 50. Nilianza kuvuta sigara 10 kwa siku. Jinsi kadri ninavyo jinsi kutumia ninaenda kiwango kinapanda. Nikaanza paka pakti. Ilifikia paka navuta pakti 1.5, sigara 30. Kwa hiyo kwa hali ile niliyokuwa nimefikia kuvuta pakti 1.5, ndio athari sasa zikaonekana. Nilipoziacha zile sigara paka leo kifua changu kiko salama na mimi kiafya niko salama. Mimi sigara nimeivuta zaidi ya miaka 20 kwa sababu hapa nilipo na miaka 60. Naona nilipokuwa navuta sigara nimeanza kati ya 1990. Nimekuja kuacha sigara 2010.
Kupitia kikao hiki mtaweza kujadiliana na kutoka na mikakati madhubuti itakayoweza kufanikisha utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa, na nguvu itumike kutoa elimu ya athari za kiafya zinazoweza kuwapata watumiaji pamoja na wale watakaokuwa wakivuta moshi wa wale wanaotumia, ili kila mmoja akielewa udhibiti wa swala hili utakuwa rahisi sana. Kama ilivyoelezwa, madhara ya uvutaji sigara au mazao ya tumbaku ni pamoja na kansa ya mapafu, lakini kuna madhara mengine ambayo hajasemwa hapa, afya ya kinywa, ambapo unakutana na mtumiaji hata akiongea tu unasikia ile harufu ya sigara.